Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Hii ni wiki ya Prince Harry na Meghan Markle baada ya kufanyiwa mahojiano na Oprah Winfrey kupitia television ya CBS. Mengi yalizungumzwa juu ya familia hii ikiwemo kubaguliwa na kutengwa na ikulu ya kifalme ya Uingereza. Reactions zimekuwa ni kubwa toka kwa watu mbalimbali ambao wameweza kuguswa na mkasa huu, akiwemo mwimbaji na mfanyabiashara Queen B Beyonce ambaye kupitia mtandao wake wa Beyonce.com aliandika hivi: asante sana Meghan kwa ujasiri na uongozi, sote tumetua nguvu na kuhamasishwa na wewe. Hayo ilikuwa ni maneno ya Beyonce baada ya kile ambacho kimeweza kuwakuta Meghan na mumewe Prince Harry.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Machi 9 mwaka 1997, Notorious B.I.G. aliuawa kwa kupigwa na risasi huko Los Angeles, California, na siku ya Jumanne ya wiki hii ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya miaka 24 tangu auawe. Mashabiki na mastaa mbalimbali waliweza kushow love, akiwemo Puff Daddy aliyekuwa akimanage msanii huyo enza uhai wake kupitia Bad Boy Entertainment. Diddy aliweka picha ya B.I.G. kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: B.I.G. forever, we love and miss you king. Kisha mashabiki pia kaja kushow love kwa kushusha comments za kumkumbuka rapa huyu.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Licha ya mengi yanayomwandama nje ya maisha ya muziki, hasa masuala ya ndoa, lakini rapper Kanye West bado anajitahidi kuhakikisha atoke kwenye mstari kibiashara na hata muziki. Mara ya mwisho msanii huyu kuachia album ilikuwa ni mwaka 2019 ambapo aliachia album mbili za dini, Jesus is King na Jesus is Born, na kwa mwaka 2020 ilidhaniwa kuwa angeiachia album yake ya Donda ambayo mwanzoni kabisa ilitakiwa kutoka, lakini ikaahirishwa kutokana na msanii huyu kushughulikia masuala ya campaign. Sasa mmoja wa wasanii toka Good Music ya Kanye West aitwaye Sir the Prince alipokuwa akihojiwa na Vlad TV amesema kuwa Kanye West yupo mbioni kuja na album na kuwa yupo sawa licha ya kuzongwa na mambo mengi.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Cardi B ndo rapper pekee wa kike duniani kwa wimbo wake wa Bodak Yellow kuwa certified diamond baada ya kufikisha units za mauzo milioni 10. RIAA walitangaza hili usiku wa kuamkia Jumanne ya wiki hii. Sasa mashabiki hawana dogo, kwani alianza kumwataka Cardi B kuwa hajatoa credits kwenda kwa Kodak Black ambaye alimuinspire kupitia freestyle itwayo No Faking, ambapo idea Bodak Yellow ilizaliwa. Cardi B amewajibu mashabiki kwa kusema kuwa ametoa credits na kuwa wote, yani Cardi B na Kodak, wanatajirika kupitia wimbo huo mpaka kufa kwao. Cardi ameongeza kuwa hata wimbo kuitwa Bodak Yellow na maana yake, kisha akashare screenshot zikimuonesha na chat na Kodak Black akimuita pacha wake.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Toka Houston, Texas, rapper Obi Noel ameuawa kwa kushambuliwa na risasi siku ya Jumatatu kwenye shambulizi ambalo wahusika bado hawajafahamika. Obi, mwanaharakati toka Houston, pia rapper, ameiaga dunia akiwa na umri wa miaka 28. Kwenye video zilizorekodiwa na CCTV kamera zimeonyesha tukio hilo ambapo Obi anaonekana akikimbizwa na gari, kisha watu wawili wanatoka nje ya gari hilo na kumrushia risasi hadi kuanguka chini. Taarifa za kifo cha rapa huyu zimethibitishwa na aliyekuwa rafiki yake rapa Tell the Truth. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on The Big Five with me, Jan Man, Jacob Medekzedek.